5,000.
Hiyo ni ya kawaida ama ni VVVVIP?
No, yani ukitaka tu kwamba uwe na mimi studio, we sit in a studio and work together. Unaweza ukaja Pluto, ofisi za Pluto, ukafanya kazi, ila sio na mimi.
Okay.
Unaelewa? Unaweza Yeah.
Ufanye kazi na wewe dola 5,000.
Kwenye maisha haya usimdharau mtu. Yaani kwenye maisha haya usimdharau mtu kabisa. Na leo niko hapa kuangazia utajiri wa producer S2kizzy. Utajiri wa S2kizzy. Utajiri wa S2kizzy. Producer S2kizzy. Nipo hapa kuangazia na kukuwekea wazi utajiri wa S2kizzy. Ndio maana nimesema usimdharau mtu katika hii dunia. Kuna watu ambao ni matajiri, ila matajiri tunawafahamu ni wachache, na kulingana na vile tunavyowafahamu basi tunakariri hivyo hivyo, lakini kuna matajiri wadogo kwenye industry ya muziki ambao mpaka waseme wao ndo tunajua kwamba kumbe naye huyu ni tajiri bwana. Kwa hiyo usimdharau mtu. Sasa nipo hapa kuangazia utajiri wa producer S2kizzy kwa sababu yeye mwenyewe S2kizzy alikiri kwamba yeye hawezi kufanya kazi ya wimbo mmoja kwa chini ya dola 5,000. Yaani yeye anafanya wimbo mmoja kwa gharama ya shilingi dola 5,000, dola za Kimarekani. Dola 5,000 ya Kimarekani, dola 5,000 USD 5,000. Dola 5,000 ya Kimarekani ni zaidi ya milioni 12 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, S2kizzy yeye hafanyi wimbo mmoja, one song, chini ya kiwango cha fedha hizi hapa. Kwa hiyo anafanya wimbo mmoja kwa shilingi milioni 12. Tuache hizo change ambazo zipo hapo, milioni 12 na laki na kitu hapo kidogo. Tuache change, tuchukue tu kiwango halisi ambacho ni milioni 12. Hiki ndicho kiwango ambacho S2kizzy yeye anafanya kwa wimbo mmoja, kwamba akikurekodia msanii wewe wimbo mmoja kutoka kwenye kupiga beat, kukurekodia, kufanya vocals, kufanya mixing na mastering, anakuchaji milioni 12 kama ambavyo tunaiona hapa. Ni shilingi, hizi ni shilingi sasa, kwa sababu dola ni 5,000 dola za Kimarekani. Sasa kama S2kizzy anachaji msanii kwa wimbo mmoja kurekod kwa ni milioni 12 kwa wimbo mmoja, maana yake ni nini? Ngoja nikupe hesabu hapo, tuende taratibu. Ngoja tuende kwenye hesabu ili ujue kwamba S2kizzy si mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa poa poa, ni tajiri. Ifahamike kwamba S2kizzy ana wasanii ambao ana mahusiano nao ya karibu na kufanya nao kazi nyingi sana, na miongoni mwa hao wasanii mmoja wapo ni Diamond Platnumz. Ana msanii mwingine Zuchu, ana msanii mwingine Mbosso, ana msanii mwingine Rayvanny, ana msanii mwingine Zuchu, Mbosso, Diamond, Rayvanny, Jux, watu wa muhimu kabisa hawa. Jux, kuna Jinako, mwingine Chino, wasanii ambao wana mahusiano ya karibu na anafanya nao kazi kwa asilimia kubwa. Nani Nandy, Billnass. Anyway, kwa ufupi tu nimewataja hawa ambao kwa asilimia kubwa ni watu wake ama ni wasanii wa karibu ambao wanafanya kazi nao nyingi sana. Sasa katika hali ya kawaida sasa kama ana wasanii zaidi ya kubwa, hawa ni wa karibu, wapo wasanii wengi ambao wanafanya nao kazi, lakini nime highlight hawa wachache. Tuchukulie tu wasanii watano hawa. Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny, Jux. Hawa ni wasanii ambao tunasema hauwezi ukaisha mwaka wafanye kazi ambazo ni chini ya kazi tano kwa kila msanii kwa mwaka na kufanya kazi na S2kizzy. Kwa hiyo inawezekana msanii mmoja, na especially Diamond anafanya kazi nyingi sana na S2kizzy, kwamba anaweza kaa na uhakika wa kufanya nyimbo tano. Huyu Diamond nyimbo tano, 5 songs. Zuchu nyimbo tano, Mbosso nyimbo tano, Rayvanny nyimbo tano, Jux nyimbo tano. Tuchukulie hawa hapa tu, hawa wasanii watano tu. Kama turudi sasa kwenye hesabu ya kwamba kama S2kizzy yeye ana charge milioni 12 kwa wimbo mmoja, kama S2kizzy ana charge milioni 12 milioni per one song, kwa wimbo mmoja milioni 12, maana yake kama Diamond Platnumz akafanya nyimbo tano, 5 songs kwa milioni hiyo 12, maana yake S2kizzy atakuwa ameingiza milioni 60 milioni, ambayo ni more likely kabisa Diamond kuweza kufanya nyimbo tano kwa mwaka kwa S2kizzy. Achana na nyimbo zilizotoka ambazo unakuwa unazifahamu kwa sababu wasanii wanaachia nyimbo kwa mipango. Sasa milioni 60 ni nyimbo tano za Diamond. Haya, tuseme sasa tano zingine ni Zuchu songs. Zuchu huyo milioni 60. Nilimtaja mwingine pale Rayvanny tano songs. Rayvanny milioni 60. Nilimtaja mwingine pale Mbosso tano milioni 60. Milioni, msisahau ni milioni 60, milioni 60, milioni 60, milioni, milioni, milioni. Hawa wasanii wanne, tano mwingine Jux. Nimechukulia sample ya wasanii watano tu kwa mwaka hawa ambao wanaweza kufanya naye nyimbo angalau tano, milioni 60. Milioni. Hizi ni milioni 60, milioni 60, milioni 60. Huyu Diamond Platnumz amempa milioni 60 kwa mwaka. Milioni 60 huyu, milioni 60 huyu hapa mwingine. Milioni 60, milioni 60. Milioni 60. Ukizidisha hapo mara 4, 1 2 3, hii ni mara 5. 1 2 3 4 5. Ukizidisha 6 mara 5, maana yake huyu ameingiza takriban milioni 300 simply. Milioni shilingi za Kitanzania milioni 300 kwa kufanya kazi nyimbo takriban tu 20. 1 2 3 4 5. No, nyimbo 25 za hawa wasanii. Nyimbo 25 tu kwa mwaka anakuwa ameingiza milioni 30. Sasa tusiende kwenye hizi takwimu za kusadikika. Tusiende kwenye takwimu za kusadikika. Tuende kwenye takwimu ambazo ni halisi ili tuweze kuona kwamba takwimu halisi ni kuzingatia zile nyimbo ambazo S2kizzy yeye mwenyewe ameposti kwamba mwaka 2024 zile hits ameziorodhesha, hits ambazo amezifanya na wasanii mbalimbali. Hatuzingatii zile ambazo hazijatoka, ambazo hatujaziona, ambazo hajazisema. Tutazingatia nyimbo ambazo ameziposti kwa mwaka 2024, hits ambazo amezifanya yeye, jumla ziko 29 total songs. Kwa twende kazi hapa. Ili muone kwamba kwa mwaka S2kizzy ameingiza kiasi gani, kwa mwezi akawa anaingiza kiasi gani mpaka huu mwaka unaisha, na kwa wiki akawa anaingiza kiasi gani, na kwa siku akawa anaingiza kiasi gani. Nyimbo alizozisema yeye amezifanya mpaka huu mwaka 2024 hits, mwaka haujaisha actually, hatujui kama zitatoka nyimbo nyingine, lakini tunazingatia zilizotoka. Amesema ni 29. 29 songs. Ni nyimbo 29 alizozifanya. Ni hit song, kila mtu anazifahamu, na miongoni mwa hizo nyimbo nyingi wakina Harmonize wamo ndani, wamo wakina Diamond Platnumz, wakina Rayvanny wapo ndani, wakina Nandy wapo ndani, wasanii kibao wakubwa ambao tunawafahamu, wakina Jux wamo humo ndani. Ni nyimbo 29.
Sasa kwa hesabu ya nyimbo 29 ukizidisha mara milioni 12, maana yake 12 million 12 million times hii 29, kwa ni milioni 12 mara 29. Kwa hesabu ukizidisha hii jumla unaipata takribani milioni 348. 348. Milioni 348 jumla ukizidisha milioni 12 ukazidisha na 29, maana ambazo ndo jumla ya nyimbo alizozifanya ambazo zilitoka ni hit song. Tunakwenda kwa usemi wake yeye mwenyewe kwamba yeye analipwa milioni 12 kwa wimbo mmoja. Kwa jumla kwa mwaka mzima kama hazitatoka nyimbo zingine kwa hiyo record, ni kwamba yeye kwa mwaka ameingiza jumla ya milioni 348 shilingi. Hii ni T shilingi. Shilingi milioni 348. S2kizzy kwa mwaka ameingiza milioni 348, ambayo sasa unajaribu kuchukua hii milioni 300, milioni 348. Sasa hii ugawanye kwa 12 ambao ni miezi 12, ili uweze kujua kwamba kwa mwezi anaingiza kiasi gani, ambayo kiuhalisia ukigawanya hapa S2kizzy kwa mwezi ameingiza kwa miezi mpaka huu mwaka 2024 kwa mwezi akawa anaingiza milioni 29. Kwa mwezi S2kizzy akawa anaingiza shilingi milioni 29 kwa mwezi. Hakuna mbunge anaingiza milioni 29 kama mshahara. Hakuna mtendaji wa mfanyakazi wa serikali labda ambao hatuwajui, kwa sababu hata wabunge ambao wanajitungia sheria za kulipwa mishahara lakini hawajafika hichi kiwango kwa inavyosemekana kwa sasa wanafika kama milioni 15 si mpaka 20. Milioni 29 hawajafika. Hakuna sehemu tumewahi kusikia kwamba even waziri yoyote wa wizara yoyote analipwa hii fedha hii, lakini yeye kwa mwezi S2kizzy alikuwa anaingiza kwa mwezi milioni 29 kutokana na kauli yake mwenyewe kwamba wimbo mmoja ni milioni 12. Tunakwenda unachukua hiyo milioni 29, milioni 29 unagawanya ili tupate kwa wiki alikuwa anaingiza kiasi gani bwana S2kizzy. Kwa mwezi tulikuwa tunagawanya kwa miezi 12, lakini kwa tujue kwamba okay, kwa wiki sio kwa siku, kwa wiki alikuwa anaingiza kiasi gani. Maana yake sasa tuchukue milioni 29 ambayo anaingiza kwa mwezi. Mwezi huo una wiki ngapi? Una wiki 4, ugawanye kwa 4. Unagundua kwamba S2kizzy yeye kwa wiki akuwa anaingiza zaidi ya milioni 7 plus milioni kwa wiki. Sifanye masiara, watu wanapata hela bwana. Milioni 7 kwa wiki, milioni 7 S2kizzy anaingiza. Ambao sasa milioni 7 hii ni kwa wiki. Sasa hiyo hiyo unaichukua sasa unagawanya wiki ina siku ngapi? Ina siku 7. Maana yake S2kizzy kwa siku alikuwa anaingiza zaidi ya 1 million, milioni 1, zaidi ya milioni 1. Kwa mwaka 2024 shilingi T shilingi zote hizi ni T shillings. Kwa mwaka huu S2kizzy mwaka 2024, mwaka 2024, mwaka 2024 S2kizzy kwa mwaka S2kizzy aliingiza milioni 348. Kwa mwezi S2kizzy alikuwa anaingiza milioni 29. Kwa wiki S2kizzy alikuwa anaingiza milioni 7 na kwa siku alikuwa anaingiza milioni 1. Utampata wapi binadamu wa hivyo kwa hapa Tanzania kirahisi rahisi, aidha mwajiriwa ama mfanyabiashara wa kawaida kuingiza fedha za namna hii? Kwa hiyo S2kizzy ni tajiri ambaye asiyejulikana, sasa amejulikana. S2kizzy ni producer tajiri ambaye kwa sasa amejulikana kwa kujisema mwenyewe. Utasemaje sio tajiri?
Milioni 348 kwa mwaka, milioni 29 kwa mwezi, milioni 7 kwa wiki, milioni 1 kwa siku. Sio masiara hii. Hii ni mishahara ya wachezaji wa Ulaya. Kwa hiyo S2kizzy kwa kifupi, kama alivyojieleza mwenyewe, manake kwa sasa tunaweza kusema kwamba ndo producer tajiri zaidi, inawezekana ikawa Afrika Mashariki, lakini naweza nikasema kwamba kwa Tanzania, kwa sababu hakuna aliyejitokeza producer mwingine kutoka Tanzania ambaye ameeleza maelezo ya kwamba pengine analipwa zaidi, kiwango zaidi ya hicho alichokitaja S2kizzy. Cheers, tajiri S2kizzy, hauna baya. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine.